Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Andũ aitũ mũriega? Mũrĩ okuo? Nĩ inyuĩ? Kirinyaga hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kuna watu wa kanisa. Kuna watu wa kanisa walinitembelea hapa. Watu ya kanisa ya Korino. Hao watu wa Korino niliwanunulia shamba hapa Nairobi. Shamba ya karibu milioni 120. Tunajengea hawa college ya kuwafundisha. Sasa walinitembelea hapa tupange mambo, na sio ati walinitembelea mara ya kwanza, nimekuwa na wao mara mingi. Sasa juzi walinitembelea wakaitwa majina. Oh, hiyo watu ni wasaliti. Watu wamepelekwa na tumbo zao. Oh, sijui nini. Sasa mimi nataka niwaulize jameni. Yaani mtu anataka kutuamulia hata utakula chakula gani, utaenda kwa mkutano ya nani, utatembelea nani. Kwanza nyinyi mkinitembelea hapa, mko na haki ya kunitembelea, nyinyi ndio mumenichagua. Si ndio? Iko makosa mkikuja kuona mfanyikazi wenu? Si ndio mmenichagua? Mumenipatia hii kazi? Mkikuja hapa niwapatie ripoti ya mahali kazi yenu mlinipatia imefika, iko makosa? Ati mnaomba ruhusa ya mtu ndio mkuje mnione? Si barabara hazitoshi, lazima tupange barabara zaidi. Nikienda kila sehemu ya Kenya, bado nasikia wananchi wanasema barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani itatusumbua. Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ya matope. Ni kweli ama si kweli? Na sio sehemu moja ya Kenya, sehemu zote za Kenya. Ile barabara, sikizeni watu wa Kirinyaga, ile barabara tumejenga kwa miaka 60 ya lami ni barabara kilomita 20,000. 20,000. Tujipigie makofi. Lakini barabara imejengwa na nchi zingine. Kwa mfano Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita milioni 1. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya kilomita 20,000 na kilomita milioni 1 ama mnaona iko tofauti? Ni kidogo? Si ni kubwa sana? Wamejenga kilomita milioni 1. Sisi tumejenga kilomita 20,000. Si mnaona iko kasoro hapo? So mimi nimesema kwa miaka 7 ijayo tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake. Ndio tuhakikishe kila sehemu ya Kenya inafikiwa na barabara. Tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Hiyo sekta inaitwa transport. Sehemu ya pili ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni watu wa Kirinyaga. Stima tuko naye Kenya mzima ni megawatt 3,300 Kenya mzima. Ili tuweze kuwa na stima ya kutosha kuendesha viwanda, kuunganisha wananchi, lazima tuwe na megawatt 10,000. Kutoka 3,000 tuongeze 10,000. Nyinyi mnanielewa? So we have to generate 3 times more energy than we have today. That is when stima itafika kwa kila kijiji, kila mtu atapata stima na stima itawacha kupotea jioni. Why? Why do I tell you? Mbona nawaambia tunahitaji more energy?
Najua mimi nilialikwa Marekani na rais anaitwa Joe Biden, si ndio? Nikawa rais wa Afrika ambaye amealikwa Marekani, ile inaitwa state visit. Hakuna rais wa kutoka Afrika ameenda state visit for 20 years. Mimi nikaalikwa. Si mimi nimeenda huko, nimesema mimi ni mnoma sana. Kabisa nimeenda hapo, nimevaa suit mzuri. Kiingereza si mbaya, nimekaa mzuri. Sasa tuka sign contract hapo, tukapanga panga. Sasa tukakubaliana tuwe na data center. Wakaniambia sasa kuna kampuni hapa ya Microsoft, enda mjenge data center huko Kenya, tutakupatia shilingi $1 billion ya kufanya hiyo kazi. Tumepiga makofi. Nikafika hapa nikaharakisha kila mtu, tukapanga panga, tukaweka sahihi, tukafanya nini, tukafanya nini. Sasa mwisho nikaambiwa sasa hii data center moja inahitaji 1000 megawatts. Mnanisikia? Inahitaji 1000 megawatts. Kenya iko how many megawatt? 3000. Sasa ili kuswitch on hiyo 1000 hiyo data center moja itabidi tuzime Kenya nusu, ndio hiyo nini moja ifanye kazi. Sasa hapo ndio nikajua tuko na shida. We cannot make progress unless we have enough power. So that's why nawaeleza tunahitaji 10,000 megawatts. Alafu jambo la tatu ambayo tunataka lazima tufanye ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dams. Najua ile kilimo ya kutumia mvua karibu tumefika mwisho. Nyinyi mnajua Kenya only 15% ya Kenya iko na mvua. 85% ni arid and semi-arid. So tunahitaji another 2.5 million acres ya shamba na tunahitaji dams. Na nikisema dams, nyinyi kama watu wa Kirinyaga mnajua umuhimu wa damu. Mimi nawaeleza mchele ingeendelea pale Mwea bila damu. Si ile Thiba Dam ndio imetusaidia kuongeza shamba ya mchele. So tunahitaji kujenga dams zingine 50 kubwa kama hiyo ya Thiba Dam. Na mimi najua hata nyinyi mko na mapendekezo ya damu, si ndio? Si kuna damu tumekubaliana hiyo Kirinyaga tujenge. So kwa hiyo kufanya hiyo mambo matatu, kuongeza barabara, kuongeza stima na kujenga madamu, tunahitaji pesa trilioni 5, 5 trillion. Pesa mingi kweli kweli. Lakini niko na mpango ya vile tutapata hiyo pesa. Yes. Kirinyaga hoye. Mumesikia safari ya Singapore? Eh? Eh? Mmesikia? So, na tayari nimepanga. Najua nyinyi ni wakulima wa mchele. Si ndio? Last year tulinunua mchele yenu na shilingi 90 kwa kilo. Kuna mtu anajaribu kuendesha propaganda ati itapunguzwa. Hakuna mahali bei ya mchele itapunguzwa. Kama ni kuongea bei, pengine ni kuongeza, sio kupunguza. Na mimi tayari nimeamurisha watu wa Kenya National Trading Corporation wakusanye mchele yenu ile iko tayari saa hizi na tulipe. Nimemwambia huyu DP ndani ya wiki 3 kila mkulima awe amelipwa pesa yake ndio tuweze kusonga mbele. Kwa sababu huyu Mama Mary mbunge wenu Ananikaza sana, ananiambia unajua hawa watu ni lazima wapangwe vizuri. Tunaelewana? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana pamoja na nyinyi kwa sekta ya kilimo, mimi nataka niwahakikishie, I will continue to make sure that wakulima wasiangaishwe na watu ambao ni mabroka. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima, pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima. Tumekubaliana watu wa Kirinyaga?